Tena ameolewa mke wa pili, yani kaingiziwa mke wa pili mpya bibi. Yuko ndani kaingia. Sio tunaelewana. Alafu 9 10. Yani kama ninavyomuona shoga yangu Sofia atakavotamba mtaani na dalali maneno yake, mara katamba huku, mara kaja katamba huku. Huyo shoga yako sasa sijui ataiweka wapi sura yake.
Nyie mnaongea tu, nyinyi mnaongea, lakini mimi sijui sura yangu nitaiweka wapi. Idi katupiga na kitu kizito.
Kitu kizito? Kizito hiyo vipi?
Hapo sasa.
Yaani sijakuelewa. Kizito hiyo kiroba, kizito hiyo kilo, kizito hiyo kinusu, kizito hiyo kibaba. Yaani sijakuelewa. Sikiliza nikwambie, nenda kamtafutie semeni kama mkeka, kiti anda, kiti akae atulie na moyo wake.
Tena.
Na hiko kitu chake kizito. Bibi mwenzetu Sofia yuko ndani ametulia bibi mwenye kitu chetu cha baridi. Upo nyonyo?
Halo shoga yangu, naomba nikazie dada, bila kusahau shoga yangu mwanamke jeuri, shoga yangu mchukulie mume. Mbona kipara
Wewe.
Bado hujui ndoa gani ninayozungumzia hapa? Au nikupiga mtama mwingine hapo hapo chini?
Hamna babangu. Nishajua.
Nani baba yako? Mpumbavu mkubwa wewe. Na nitakuonyesha ni mimi chizi mara mbili. Maboya nyinyi. Mbavu.
Ila mimi nitaka kujua shida ni kitu gani? Kwa sababu Frank, hii jambo sio la kawaida.
Thomas, unaingilia mambo yangu ya ndani sana kwenye maisha yangu. Ujue mimi nimeongea na wewe kama wanaume. Sasa unaenda kumfuata kumuuliza Maria ili iweje? Kuna kitu hakipo sawa hapo. Sio kirahisi hivyo, kuna kitu hakipo sawa Thomas.
Ni kweli unachosema Frank. Uko sahihi kabisa. Lakini kijana wangu mimi Maria ninapomchukulia ni kama binti yangu wa kumzaa kabisa. Kwa kuna uhuru fulani pale naona ndio umenikosti hapa. Ila Frank, nisamehe. Niwe razi mimi kusema kweli sikufanya hii kitu kwa nia mbaya kabisa.
Sasa kama ulikuwa una nia mbaya, niambie lengo lako lilikuwa ni nini?
Nimeambiwa kwamba Bibi Anna anaumwa sana. Yaani tunavyoongea sasa hivi amelazwa ICU. Hali sio nzuri. Sio nzuri. Tumuombee tu.
Mungu wangu jamani, kwani mbona imekuwa ghafla namna hiyo? Ah, bora hata ulivyokuja nimepata habari za bibi, nilikuwa sina mtu kumuuliza.
Ndio maana nimerudi. Nakwambia hali ni mbaya. Kila mtu amechanganyikiwa. Yaani hali sio nzuri kabisa.
Poleni jamaa. Ah.
Ila Thomas, wewe ni sikio la kufa, si ndio? Kwa nini lakini?
Wala usinyanyuke. Maria my love. Huyu asitutoe kwenye mudi yetu na furaha yetu tuliokuwa nayo leo. Thomas, wewe sio mzima. Anita, swala Thomas kuingia ndani la kwako, si ndio? Kwa sisi tuache waendelee na maongezi yao. Tutaongea na Anita baadaye. Ila sitaki watuharibie mudi yetu leo kabisa. Twenzetu.